Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nawe. Heri ya Pasaka na maisha ya amani kabisa ya Yesu mfufuka. Tuko sasa tunasherehekea sikukuu ya Pasaka, kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tulikuwa na safari nzima ya siku 40 kipindi cha Kwaresma, tukaazimisha maadhimisho ya Alhamisi Kuu ambapo Yesu aliweka sakramenti ya daraja takatifu, Ekaristi takatifu na amri kuu ya kupendana. Lakini Ijumaa Kuu tukaadhimisha yale mateso, kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Leo Jumapili, Yesu amefufuka. Ni furaha kubwa kwetu. Na kusema kweli, sisi wa Kristo, kama Yesu asingekufufuka, maana yake ujumbe wake, kazi yake yote ingelikuwa imeishia pale pale. Lakini Yesu alishinda mauti, akafa, lakini amefufuka. Ni furaha kwetu, tunalo jukumu la kushangilia na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Masomo yatakayotuongoza ni yale ya Jumapili ya ufufuko wa Bwana, Jumapili ya Pasaka, ambapo somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 na mstari wa 37 mpaka 43, ambapo Mtume Petro anafumbua kinywa chake, anawahubiria Wayahudi wenzake kwamba kweli Yesu amefufuka, na anasema kwamba yeye aliishi naye, ni mmoja wa mashuhuda, na baada ya kufufuka anawaambia watu kwa ushuhuda mkubwa, kwa nguvu kubwa, kwamba alikula na kunywa pamoja naye. Kumbe Petro alitoa hotuba hii baada ya Yesu kufufuka, akiwa na nguvu na moyo wa furaha kubwa kabisa. Na ikawa ikijulikana kwamba Yesu alipokufa watu wengi waliingiliwa na woga, akiwemo Petro. Ndiyo maana alimkana kipindi fulani, lakini sasa hivi unaona anamhubiri kwa nguvu kabisa Bwana wetu Yesu Kristo. Na somo la pili linatoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ambapo Paulo na mwenyewe anasema kwamba basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi upande wa kuume wa Mungu. Kwamba sasa tushughulike na mambo ya mbinguni. Yesu amefufuka, Yesu ni mshindi. Haya mambo ya kidunia tuachane nayo, lakini si kwamba tuyache. Alikuwa na maana kwamba yasitutenganishe na Kristo, kwa sababu Kristo mwenyewe amefufuka, yuko mbinguni. Ndiyo maana wewe na mimi tunaposhangilia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni vyema tufanye shughuli zetu za hapa duniani, lakini tusahau kwamba Yesu amefufuka na sisi tunapaswa kwenda huko aliko. Kumbe Mtume Paulo anakuletea ujumbe mzuri kabisa kwamba tuhangaike na ya kidunia, lakini tusimsahau huyu Yesu mfufuka katika maisha yetu ya kila siku. Na somo la Injili linatoka Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 9, ambao ningependa nikusomee somo hili linavyoongelea juu ya ufufuko. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akamwambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwapo kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Kumbe katika somo hili unaona jinsi asubuhi ile na mapema siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alivyowahi kwenda kaburini yule mama, na analikuta kaburi wazi, anakuja kuambia mitume wale.
Na mitume wale kama tulivyosikia Petro na mwanafunzi yule ambaye Yesu alimpenda Yohane wanakwenda kaburini. Yohana alimtangulia Petro, wote walienda wanakimbia. Ni wazi Yohana alikuwa ni kijana, Petro alishakuwa mtu mzima, mzee kidogo, ndio maana alichelewa kufika. Unajua kijana unakimbia haraka sana. Na Yohane basi ni kama aliogopa kuingia kaburini, lakini basi Petro na uzee wake na utu uzima akaingia kaburini kabisa, mpaka mle ndani kaburini akakuta Yesu hayupo. Kwa hiyo ndio wakasema, wakajua kwamba kweli Yesu hayupo. Sasa katika tafakari hii unaona wazi kadri ya somo hili, Yesu kweli amefufuka, hayumo kaburini. Yesu ni mshindi wa kifo na mauti. Sasa kwa ufupi, naomba nikueleze. Kwa mfano ukiulizwa sasa hivi, hivi kweli Yesu alifufuka? Nipe sababu za msingi, unaweza ukamjibuje? Sasa nitatoa sababu sita hizi hapa, na nimezitoa kwenye kitabu cha Padre Titus Amigu, Zijue Barabara Sikukuu za Pasaka na Noeli. Ukikipata kisome, na namshukuru Padre Titus Amigu kwa kuzichambua vizuri sana. Sababu ya kwanza ambayo inaweza ikatuonyesha wazi wazi kwamba Yesu amefufuka ni ushuhuda wa maisha yake. Yesu alikuwa ni mwanadamu, lakini alikuwa ni Mungu. Aliishi maisha ya uadilifu na hakutenda dhambi. Lakini zaidi ya hapo, katika maisha yake Yesu mwenyewe alisema waziwazi kwamba livunje hekalu hili nami nitalijenga tena kwa siku tatu, akiwa anasema kwamba maana yake yeye mwenyewe akifa, mwili wake wakivunja wakamua, atafuka baada ya siku tatu. Ila watu hawakumuelewa. Ndio maana Mafarisayo walikasirika, wakasema kwamba hekalu hili tulijenga kwa miaka mingi, tutalivunja na kulijenga kwa muda wa siku tatu. Lakini Yesu alikuwa anamaanisha maisha yake mwenyewe kwamba baada ya siku tatu atafufuka. Hiyo ni sababu ya kwanza, lakini huu ni ushuhuda wa kwanza. Hii sababu iko mbali kidogo. Lakini sababu ya pili ni ushuhuda wa kimazingira. Kisheria tunaita ushuhuda wa kimazingira, kukutwa kwa kaburi wazi. Tumesikia huyu Maria Magdalena, Petro na Yohane walikuta kaburi wazi. Naona sasa Yesu baada ya kaburi kuliona wazi, wakaondoka wakamwambia mitume wenzake. Baada ya hapo Yesu alionekana na akala na kunywa na mitume wake. Sasa kama wamekuta kaburi wazi, kama amekutana na mitume wake wakala na kunywa, maana yake nini? Ni wazi kwamba Yesu amefanya nini? Amefufuka. Hiyo ni sababu ya kimazingira kisheria, na inaonyesha wazi wazi kwamba Yesu amefufuka. Na hiyo utaisoma tu vizuri sana katika Biblia. Lakini sababu ya tatu ni ushuhuda wa wanawake. Umesikia katika Injili iliyoisoma, mwanamke ndiye ametoa ushuhuda kwamba Yesu amefufuka, na wala kina baba wakamwamini. Petro na Yohane wakaenda kweli wakaona. Wakati ule Wayahudi, ushuhuda hata ungelitolewa na wanawake 100 wasingeweza kuamini. Na kotini mwanamke asingeliweza kutoa ushuhuda, ni wanaume tu walioaminiwa. Sasa kama huyu ni mwanamke alitoa ushuhuda na ukakubalika, maana yake ulikuwa ni ukweli, tena ukweli mkubwa sana. Kwa sababu kwa hali ya kawaida kama Yesu asingefufuka, basi labda wangelitumia wanaume kwamba ndio waonekane kwamba wametoa ushuhuda huo. Lakini wanawake ambao hawakuaminiwa, hawakukubalika, anatoa ushuhuda na unakubalika. Hiyo ni sababu moja tosha sana inayoonyesha kwamba kweli Yesu amefufuka. Lakini la nne ni juu ya nguvu walizokuwa nazo baada ya Yesu kujulikana kwamba amefufuka. Mnaelewa waziwazi kwamba baada ya Yesu kufa waliingiwa na woga mitume wake, waliogopa sana, wakajifungia chumbani kwa sababu waliona kwamba na wenyewe wanaweza wakauawa. Ila ukisoma katika maandiko matakatifu, baada ya Yesu kufufuka walijawa na nguvu wakahubiri. Mfano mzuri tuliosikia Petro kwenye somo la kwanza, wakasambaa bila woga kabisa. Ni kwa sababu walishakutana na Yesu yule mfufuka, akawaimarisha. Kwa hiyo woga ukaisha kabisa. Kumbe hiyo vile vile ni sababu inayoonyesha kwamba kweli Yesu amefufuka. Lakini vile vile kitu kingine tunachokiona kama sababu ya tano kwamba Yesu amefufuka ni kwamba ushuhuda wa kuundwa kwa kanisa la mwanzo au kanisa la awali. Yesu baada ya kufufuka ndio sasa mitume wakaanza kutangaza habari njema, kanisa la mwanzo likaanza, watu wakiwa wachache, waamini wakawa wachache, mpaka dakika hii zaidi ya miaka 2000 unaona kwamba bado linazidi kukua. Hiyo ni sababu moja tosha kwamba kama Yesu asingelikuwa amefufuka, lile kanisa la awali, kanisa la mwanzo, labda lingedumu miaka michache, na baadaye watu wakagundua kwamba huu ni upuuzi mtupu. Na nadhani mmeshaona katika maisha yenu, anaweza akatokea mtu labda anafanya kitu fulani, labda anatoa ushuhuda fulani, sijui ametokewa na Mwenyezi Mungu, anaenda mwaka mmoja, mwaka miwili au miaka mitatu, habari zake zote zinakwisha. Lakini kwa Yesu si kweli. Yesu sasa hivi tuko miaka zaidi ya 2000, habari hizi zinatangazwa, kanisa la mwanzo liliundwa, na mpaka dakika hii wewe na mimi tunaamini kweli Yesu amefufuka. Hii sababu tosha kabisa ya kuonyesha kwamba kweli Yesu alifufuka. Lakini sababu ya mwisho ya sita inayoonyesha kwamba kweli Yesu amefufuka ni ushuhuda tunaoupata katika maandiko matakatifu, Injili zote nne, Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Luka na Injili ya Yohana. Nenda usome wazi wazi bila kuwa na wasiwasi wote, zinaonyesha kwamba Yesu amefufuka. Nenda ukasome. Na Biblia hii ni neno la Mungu, haisemi uongo. Kwa hiyo na yenyewe ni sababu tosha. Tena hata mtu unaweza ukaanza kwa kumwambia hivi, labda yule mtu ambaye haamini katika maandiko matakatifu, ambaye haamini katika neno la Mungu, lakini hata mtu wa namna hiyo ukimpa sababu zile ambazo nimezitaja, kweli ni sababu hizi sita tosha kuonyesha kwamba Yesu kweli amefufuka. Kisha kusema hayo, basi tufanye nini? Ni kwangu kwa ufupi kabisa, wewe ndugu yangu naye nisikiliza, ishi maisha ya ufufuko, maisha ya mwanga. Jumamosi Kuu huwa mshumaa wa Pasaka unawashwa na mbiu ya Pasaka inaimbwa. Padre anaingia kanisani pale, mshumaa wa Pasaka anasema huu ndio mwanga wa Kristo, na tumshukuru Mungu. Yesu mwanga wa Kristo, Yesu amefufuka, ishi maisha ya ufufuko. Lakini kitu cha pili ni kuombe kwa moyo wa dhati, isherekee Pasaka hii kwa amani, amani na upendo. Lakini cha tatu, maisha yako kuanzia sasa yawe yanaakisi Yesu kwamba kweli amefufuka. Kama tunajiita wa Kristo lakini tunaishi kinyume na Yesu anavyotaka, maana yake hatutoe ushuhuda kwa Bwana wetu Yesu Kristo, hatuishi maisha ya ufufuko. Lakini mwisho kabisa niseme nini basi? Endelea kumtangaza Yesu mfufuka. Yesu hayupo tena, mitume wa Yesu hawapo tena, wewe ndiye mtume wa Yesu. Nenda mahali popote pale utakapokuwa, mtangaze Bwana wetu Yesu kwamba haleluya, Yesu amefufuka. Niendelee kukutakia maisha mema ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, nikutakie Pasaka njema, na Yesu mfufuka azidi kukubariki, akujalie mema yote unayohitaji na sala zote unazomuomba yeye mwenyewe kadri anavyoona inakufaa, akujalie hayo yote. Na tumsifu Yesu Kristo. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Amina.